Nao yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kilio chake alicholia, hakika Mungu alimsikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kukatokea kisima cha maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mpendwa uliyefika mahali hapa ukiwa na nia moja, hakika utakuwa baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa baraka kwa watu wengine, utakuwa msaada kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote waliokutamkia mabaya, wale wote waliokuendea kinyume, watakuja kwako kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao walikuendea mbio, kuna wakati watakuja wakitembea kwa magoti wakikuomba wewe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema nisamehe kwa sababu sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wasiwe na moyo mgumu kaanza kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwe na moyo mgumu, msamehe kwa sababu uliambiwa usipomsamehe sasa hata ule ulimwengu wa baadaye hautasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Msamehe kwa moyo mmoja. Na hakika pia mtakuwa mnaendeleza injili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umemsamehe lakini pia hujamaanisha kuwa umemsamehe, mzigo bado utakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye atakuwa amefungua moyo wake, anahitaji msamaha kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijali yale yote unayopitia, vile vita ambavyo unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa wewe hufai, kwenye familia umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue kuna wakati utakuwa mgeni mheshimiwa katika hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo jamii kutafikia kiwango ambapo huyo si mtu wa kukaa na sisi, ni lazima akae mbele yetu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa umekuwa mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika injili ya Mungu itakuwa inaendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wewe kuna mtu mwingine atajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wewe kuna mtu mwingine atachukua lesson kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Atajua kumbe ni lazima nipitie hapa, nipitie hapa, alafu baadaye nitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mtoto mdogo huwa anaanza akiwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutambaa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Amen, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza akiwa chini, anaanza kutambaa, anaanza kutembea, anakuwa msichana. Bwana Yesu asifiwe. Ama anakuwa mvulana. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia wewe ni lazima ulelewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunalelewa katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Katika kiroho tunalelewa katika ambacho tunakaa hapa katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa usifanye hivi, hakika acha. Kwa sababu ukikataa ama usipotii hiyo sheria ama hiyo amri, utakuwa ni mtu wa 200. Uko na ile nia yako ambayo unajua inakufurahisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Umekataa ile nia ya mtu mwingine ambayo inakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukubali nia moja, kwa sababu yule mtu kama anakuelezea ama anakukanya kitu fulani, hakika ameona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukijifanya unajua, ujuaji wako utakufikisha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika mwisho, Mungu naye atakuwa amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika ghadhabu ya Mungu ni kali tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani ghadhabu ya Mungu ikufukie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anakuwa ni mwepesi wa hasira, lakini pia huwa anatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hasira yake pia, hebu kumbuka wakati Mungu akiwa na hasira, yale matatizo ambayo utayapata. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona ukitoka katika ugonjwa huu umeingia hapa tayari, mara waumwa na kichwa, mara waumwa na tumbo, ni wewe na hospitali kila masaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umemkasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo huna ule ufahamu kwa nilimkosea Mungu, unasema ni majaribu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ni hasira ya Mungu imeingia katikati ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakachofanya unaona hiki kitu nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Ama huwa na sijui niseme, huwa na hata kama hujafanya kitu lakini unaambiwa wewe ndio ambaye umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akakazania ni wewe, ni kama ulikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujikanye. Tusiwe na hizo nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na nia moja, hakika tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa na nia mbili mbili, hivyo vitu vyote vitatupata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine watashikwa ambao wameibwa na wewe nao watakuwa hapo ndani. Amen. Utakuwa pia wewe nao umekuwa mwizi, umeiba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia wakati labda uko kanisani. Amen. Ubarikiwe mama. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo time uko kanisani unamuomba Mungu, lakini hiyo kesi ambayo Esther alikuwa hapo. Alikuwa kwenye hiyo kesi. Bwana Yesu asifiwe. Hujui kabisa ilitokeaje. Bwana Yesu asifiwe.
Msaada amenisaidia. Ama naye yuko na nia kama ile yangu ambayo nataka kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ndo atakuwa na stress kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unatembea ukijua uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo ambaye atakuwa akitembea anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unajua unatafuta nini katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unataka nini na ulifuata nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali hapa kila mtu aliingia akiwa na shida zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine nadhani huwa wanasahau pale mahali ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya maandiko tunaambiwa tusisahau pale mahali ambapo tulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kabisa, usisahau. Hebu fikiria pale mahali ambapo ulitoka, Mungu alikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau. Ukisahau ni sawa sawa na kumdhihaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau, jua pale mahali ambapo ulitoka na mahali ambapo palikupatia uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mimi Mungu nilikuwa na shida, lakini Mungu ulinisaidia. Sasa nikulipe nini kama sikukutumikia katika kanisa lako? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejitolea. Mimi nitafanya kazi ya Mungu, nitaendelea tu kufanya kazi ya Mungu. Nyinyi ongeeni, lakini mimi nitaendelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nia yangu ni moja, ya kumtafuta Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sitafutani na wanadamu. Na ukiongea hivyo umaanishi kwa mimi sitafuti mwanadamu. Sikuja hapa kanisani kutafuta mwanadamu, bali nilikuja kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtafute Mungu basi, usitafutane na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua Mungu ndiye ambaye msaada wako katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika unasema mimi nimesimama katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia atakuwa anajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Watu watajivunia kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ule upendo ulio nao, ile hekima ambayo uko nao, na vile ambavyo umemshikilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe barua njema ya kusomeka kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa lakini nataka kuwa kama Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Ananibariki, ananifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimungu, si kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue katika dunia ni lazima upitie hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kuna wakati utacheka na kuna wakati utalia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kila kilio chako kiwa ni cha muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini furaha yako iwe ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kilio chako kisiwe cha kila siku uwe mtu wa kilio mpaka uitwe mtu wa vilio. Yule mtu wa vilio ndio yuwapita. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye yule mtu wa baraka ndio yuwapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu itakuwa imekubeba kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiimba ile neema ya Mungu imenibeba, basi iwe nayo imekubeba kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pale mahali nilitoka ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau mpendwa. Usisaulishwe na hao wanadamu wanaokuchekea kwa meno, wanakutolea meno tu, lakini kwenye mioyo yao wanatamani kukudunga kisu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuchekea tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe dada. Anakupatia haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa moyo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wewe mwenyewe ambao unajua unasikia hiyo roho inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mkono ambao anakupa unasikia kama wasikia kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ile roho mbaya ambayo yuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata usijali. Kuna wakati yeye ndo ambaye atasumbuka akili mpaka ashikwe na ulcers. Bwana Yesu asifiwe. Ule wakati ambapo atasumbuka, yeye atakuwa na magonjwa yake na wewe utakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendo wa Mungu uliyefika mahali hapa, jaribu kukumbuka pale mahali ulitoka na ule ukombozi ambao ulipata katika hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na uongee ukisema, mimi hapa mahali niliingia nikiwa na shida zangu, na hakika saa hii niko mzima, pesa napata, ninalala vizuri, ninaoga, ninakula vizuri, ninavaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipe tena nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu kumbuka pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wengine nikikumbuka pale nilipokuwa huwa ninalia. Bwana Yesu asifiwe. Ninalia tena sana. Nasema lakini nadhani wewe alikuwa ni Esther mwingine, sikuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwingine, yaani huwa siamini kama ilikuwa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ilikuwa kama wewe, hata kama wewe ni mwalimu ukinikosea, kama nimesema kwa moyo wangu hutafika kesho, hufiki. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naogopa hata na walimu kunichapa, yani Ilikuwa ni vigumu sana. Ukinichapa lazima kikupate. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa sijijui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa kuna watu wengine huwa hamuelewi. Tukiamua kama kuna roho ya agent, huwa ni kweli kuna roho ya agent. Unaweza kuwa unatumika lakini hujui. Hujijui kabisa lakini unatumika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati nilikuja nikagundua, maana sijui ilikuwaje. Kwa sababu niliamka, nilikuwa nimelala na nguo zangu hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Niliamka nilikuwa niko na damu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na damu kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye nguo zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hapa, hii si hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitambo nilikuwa sijui. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijui kabisa. Na kuna wakati nilikuwa nikipita kwenye barabara, kama nimepanga hiyo gari ni lazima ianguke, itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa nikikumbuka hizo roho zote ambazo niliziangamiza, ni mimi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Halafu Mungu amekuja amenikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ni kama niko kilema, hii mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninatembea yaani niko kilema kabisa. Na hiyo hivyo nabebwa napelekwa darasani ninaenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote ninalia machozi. Mamangu hata haambiwi kama mimi ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu ako na ile wasiwasi tu, yaani asikie amani. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi sahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi sahau ule wema wake Mungu ambao alinitendea mimi. Huwa ninaona ni muujiza mkubwa tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliponitoa, yeye ndio ambaye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa wa Mungu uliyeingia mahali hapa, kuwa na nia moja na usisahau pale Mungu ambapo amekutoa. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau hata dakika moja. Ukiona umepitia kwenye jaribu, unasikia moyo wako anakuambia wewe baki nyumbani, uombe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unasema mimi maombi ninayajua. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna tofauti ya kuomba nyumbani na kuomba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuingia hapa mahali ukatoka na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaingia hapa mahali ukatoka na laana. Bwana Yesu asifiwe. Na kule nyumbani unaweza kuwa unaomba, mwenyewe katikati ya maombi mtu anaja kugongea mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ile breakthrough ya maombi inakatika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende ukamsikilize, maana unadhani ni landlord anataka kufungia mlango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa hapa ni nani ambaye atakugongea mlango ukiomba? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni nani atakuita kwa nje akwambie mtoto wako amekimbia hayuko hapa nje, ama mtoto wako amechomeka. Bwana Yesu asifiwe. Ama mtoto wako amepigwa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukisikia hicho kitu utatoka nje ukaangalia mtoto wako, hutaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, mbarikiwe na neno la Mungu.
Amen. Wangapi wamebarikiwa na hilo neno? Makofi. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amen, amen, amen. Hakika ilikuwa ni neno zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tusiwe watu wa mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha kwa sababu ni yeye aliyekuleta hapa Yerusalemu na yuko na sababu ni kwa nini akakuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojaribiwa, Mungu anakupima ile imani yako, ajue imani yako iko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusimame kiimani, Mwingine wa sadaka, kwa sababu time zimeenda, acha tuamini ni kwa ajili ya sadaka. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu